Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Umbea ni afya, muda ndo huu. Tukutane kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Tukutane jamani kilingeni. Msogee mje vipenzi vyangu, ruhi zangu, time hiyo time. Muda ndo huu, muda umetaradadi. Mje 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 mje. Mje vipenzi jamani. Watu ndo wanaoana, Ramadhani ndo hiyo, mambo nginja nginja, mambo kiakia, hatari. Watu wanaoana, unaambiwa watu hawataki mchezo, watu wako serious. Watu mwendo wa kuoana. Haya, kama wewe mgeni wa chaneli hii, basi hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Nikiposti tu basi wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Upo ndugu yangu? Basi bwana. Haya, unaambiwa ndoa Jux jamani kaamua kuchukua jiko, Jux kaamua kuoa. Jux unaambiwa kutaka masiala, kachoka kuzini, kachoka kuchezea watoto wa watu, kaamua aoe, aoe huko mwenyewe na jamani, wa Nigeria dawa wanazo, nitaenda. Jamani, Jux kachoka unaambiwa. Mambo ya kuchezea chezea watoto wa watu, mambo ya hivi mbilinge mbilinge, sijui elele, hayataki. Kaona ya nini? Bora nichukue jiko jumla jumla, nikichukua nikae nalo ndani, linipikie futari mimi, linipikie uji mimi. Basi Ramadhani nakuwa pambe tu, wewe ushtuki, uogopi, ujikwai. Haya mwenzangu, hata barua uchumba umetolewa. Watu wanaolewa huko, fanya uolewe shangazi, utazeekea nyumbani. Oho, nawaambia kabisa. Mamdogo na wewe fanya uolewe mamdogo, utazeekea nyumbani, watu wanaolewa. We tena umekaa tu, ueleweki ya bechi ya chedi ya pechi ya lolo. Ndugu yangu olewa. Olewa uende kwako, watu wanaolewa, watu wamechoka kukaa nyumbani, watu wamechoka, watu wanaolewa, nginja nginja kia kia, mambo pambe tu. Kwa wewe mwenzangu na mimi tena mamdogo, endelea hapo kujifanya mi bado, mi bado, uzeeke nyumbani, shauri yako. Wenzako ndo kama hivyo, watoto wadogo, watoto wa mwaka 2000, Jux kaoa mtoto mdogo, mtoto wa mwaka 2000. Mtoto wa mwaka 2000 kwa raha zake pambe tu anatamba naye. Sasa mwenzangu mamdogo, wewe jione umri wako bado unazeekea hapo nyumbani. Na mamdogo ukishafika miaka 30 kwenda mbele hakuna hata atakayekuoa. Yaani ujue kusahau na miaka yako umepiga miaka yako 30 kwenda mbele huko kaa kina Wema Sepetu. Ndugu yangu ujue hakuna atakayekuoa. Utaendelea kukaa hapo nginja nginja kia kia. Utazeekea nyumbani, utakuwa tena wewe kazi yako tena. Haya, kupokea wageni wanaokuja nyumbani tena, kuwapikia tena, kufanya majukumu yote ya nyumbani. Maana tena unaenda wapi? Haizidi haipungui, upate bwana akutie mimba uzae na asikuoe, upate mwingine tena akutie mimba uzae na asikuoe. Habari ndio hiyo. Ila kaka zetu mna dhambi. Tanzania dada zetu wapo kibao, wana heng heng tu, wanawapenda hatari mpaka mkaoe nchi nyingine. Jamani, mbona mnafanya mambo hayo? Mpaka mtoke nginja nginja kia kia, mnaenda kuoa nchi nyingine. Dada zetu wapo huku kibao, wanataka hizo ndoa, wanataka kuolewa. Nyie tena hamuwaoni, mmefumba macho, masikio mmeweka nini zinaitwaje? Masikio mmeweka pamba. Mnaenda kuoa nje. Mna balaa. Tena mna balaa sio dogo, kubwa tu. Kitu gani lakini kwa nini? Basi unaambiwa bwana nani Diamond bwana alienda na nani? Na Zuchu kwenye shughuli ya Jux, katoka zake hapo na Zuchu wake nginja nginja kia kia, nakwambia kwenye shughuli ya Jux unaambiwa pambe tu, kaenda kumfurahia mwenzie, anaoa kijana mwenzie, kaamua kutoka kwenye usingo kaenda kwenye ndoa. Mimi ninachompenda Jux kwanza hana mambo mengi, hana skendo za ajabu, tujawahi kusikia mambo yake mabaya mabaya toka kipindi ana date na Hamisa, nani huyu? Eti Hamisa da. Toka kipindi ana date na Vanessa, akaja akadate na yule mzungu, akaja akadate. Hatuja, yani kwa kifupi in short, yani hatujawahi kusikia habari zake mbaya. Yaani ni mtu ambaye kama ni msichana ningesema anatunza usichana wake, hana mambo mengi. Yaani anajitunza. Kutunza usichana wake sio mpaka uwe hujatolewa na nini ile ndio mtu usikie anatunza usichana wake. Hata mwanamke ambaye hana mambo mengi anajitunza, hana wanaume wengi, Anahakikisha yupo na mwanaume wake mmoja kwenye mahusiano, au hata akiachana naye huyo au vitu vyake anaweka sana private, haiki public. Basi huyo ni mtu ambaye pia anajitunza. Kwa hiyo Jux anatunza sana uvulana wake, sio kama kaka zetu wengine wanaojulikana namba chafu. Weka tuweke. Basi tunaambiwa bwana, watu bwana wakaanza kujaji huyo Diamond na huyo Zuchu, kazi kuzulia ndoa tu za wenzao, hawana haya wao, wasioane wanasubiria nini? Wanasubiria nini wasioane? Kasikia Jux anaoa haraka haraka, kamvalisha huyo Zuchu, wamevaa, wameongozana, wameenda. Wanavyojua kuitangaza zinaa, wanavyojua kujionyesha wao wazinifu wakubwa. Kitu gani? Zuchu nao umekubali, unachezewa chezewa tu na huyo Diamond na wewe unalizika. Kinachokufanya ulizike wewe ni nini? Mwenzi wewe anakuchezea tu, anakuenjoy. Wewe unaacha kufanya mambo yako. Tafuta mwanaume uolewe. Alimchamba jana Zuchu hizo video. Tafuta mwanaume uolewe, mtoto mdogo unakuwa king'ang'anizi, unang'ang'ania, unang'ang'ania nini wewe? Tafuta mwanaume uolewe, ufanye mambo yako, mambo yako yawe pambe. Achana na huyo Diamond, huyo Diamond anakupotezea muda, huyo Diamond hafai. Dada watu wamemchamba, wamemchamba maneno kibao. Kabakia tena mdomo wazi. Kabakia tena hana la kuongea. Jamani, huyo ni mpenzi wake. Diamond kila siku mnamuoji kwenye hizo interview. Diamond ndo anasema kuoa bado. Nyinyi mnataka nini wabongo jamani, mnataka nini? Mtu mwenyewe ndo anasema kuoa bado. Sio yeye Zuchu. Zuchu anataka kuolewa hata leo akiambiwa unaolewa anakubali. Lakini kaka yenu ndo mnatakiwa mumchambe sana, msimuandame huyo dada wa watu. Kaka yenu yeye ndo anapenda sana kudusadusa kuoa, hataki, sio kazi yake, wasanii wenzio wote wanaoa. Lakini kaka yenu yeye sijui ni uoga aliokuwa nao, sijui ni hayo maneno ya mashabiki yanayosema ndo yuko kwenye mambo ya ajabu ya kishirikina hatakiwi aoe, basi haieleweki. Kaka yenu ndo mnatakiwa mumchambe, hamna kichambe kwa kidada cha watu, maskini ya Mungu, chambe, chambe vizuri sana. Kidada cha watu ndo maana kinakaa kinajifungia ndani kinalia kikikumbuka vichambo vyenu. Kinajifungia ndani kinalia kinakumbuka vichambo vyenu. Ah, wabongo mnachamba. Ah, wabongo mnajua kuchamba jamani. Mna matatizo gani? Mna shida gani? Mna shida gani? Mna matatizo gani? Watu wenyewe hawajaamua. Wakishakuwa tayari watafanya hilo jambo. Hilo jambo, mnajua niwaambie kitu, ndoa sio kitu cha kukurupuka. Kama Diamond anavyosema hawezi kukurupuka. Ni kweli hawezi kukurupuka. Nyinyi mnasema oh, una pesa, una kila kitu, kwa nini usioe? Ni kweli ana pesa na ana kila kitu. Lakini sasa ndoa sio jambo la kukurupuka. Kwani unaambiwa mtu ukiwa na pesa ndo ukurupuke kama chafya uoe jamani? Hamna, huwezi kukurupuka tu kama chafya kurupu uoe kwa sababu wewe nini una pesa. Sio kweli. Ndoa ni vitu vya mpangilio, sio vitu vya kukurupuka. Mtu unapangilia. Kila mtu ana, ujue kila mtu ana mipangilio yake alopanga. Mwingine amepangilia, mimi mwaka huu nataka nioe. Mimi mwakani, mwanamke pia unapangilia, mimi mwakani nataka nizae. Mimi hivi na hivi. Kwa hiyo kile kama nyinyi mnavyoona mnavyopangilia maisha yenu, mwakani ninunue kiwanja, mwaka huu nijenge, mwaka huu lazima nipate range, mwaka huu lazima sijui nifanye nini. Na hao ndo wanavyopanga hivyo hivyo, ndo hata ndoa inavyopangwa. Mtu anapangilia mipangilio yake, na pia kuna Mungu, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Ukifika wakati wa Mungu, huyo bwana anatakiwa aoe. Nyinyi wenyewe mtashangaa, mtastaajabu. Nyinyi wenyewe mtashangaa. Mtamuona huyu anaenda kuoa nginja nginja, aulizwe shikwi mkono, aambiwi nginja nginja kia kia anaenda kuoa, afu pambe tu. Yaani huyu anaenda kuoa nginja nginja kia kia afu pambe tu. Nyinyi wenyewe mtashangaa, he, kaamua kuoa kweli. Kwa sababu wakati wa Mungu bado. Alafu kila kitu anapanga Mungu. Ndio maana unaambiwa hata kuoa pia Mungu anakupangia, au kuolewa Mungu anakupangia. Kuna wanawake wangapi wamezeekea majumbani kwao, hawajaolewa mpaka leo. Wapo. Kwa sababu nini? Mungu hajawapangia. Wanaenda kwa waganga, wanaroga, wanafanya madua, wanaenda sijui kwa Mwamposa, watu wanaomba, wanafanya kila aina njia. Lakini Mungu hajafanyaje? Hajawapangia mpaka leo hawajaoa. Na pia unaambiwa kila kitu kweli kina riziki na kinaenda na Mungu. Kuna wangapi walikuwa wana pesa, nyinyi huko huko makwenu huko, Hamna watu walikuwaga wana hela kweli kweli, wanachezea hela ujanani, wanakunywa, wanafanya starehe, lakini mtu hakujaliwa kujenga. Lakini maskini anayekula tembele anajidunduliza, ananunua kiwanja, anajenga chake chumba chake hata kimoja au viwili. Ndio mama waambiwe kila kitu majaliwa. Kwa hiyo kama mnavyoona sijui kujenga majaliwa, mtu ana pesa na mpaka zinamwishia anazeeka vibaya, hajawahi kujenga. Na hata kwenye ndoa hivyo hivyo.
Mtu anakuwa mzuri mrembo, lakini mpaka anazeeka hajawahi kuolewa. Kwa hiyo kila kitu ni Mungu, hatima anapanga Mungu jamani, msilazimishe. Kama Mungu akupangia hatima, kama Zuchu na Diamond hawajapangiwa hatima ya kuoana, basi hawataoana. Zuchu ataolewa na mwingine, Diamond ataoa mwingine. Kwa hiyo muache kuwachamba jamani, tumechoka vichambo vyenu jamani, wanazengo mna nini?